Kwenye tunasimama saa hii ni ku collectivité ya Bwito, hii ni bureau administratif ya chefferie. Tulifika hapa tuko mu itinerance ya kuona raia yetu, kuangalia shida za population, lakini tuko pamoja na secrétaire wa chefferie. Tulipita hapa kuona hii ni drone yenye ilipiga hapa ikabomora hii bureau. Balipiga bombe hapa moja, nyingine wakaipiga mraia hapa chini. Ndio maana tunapatana hapa kuona hizi shida zenye zilishika raia yetu.
Labda pengine niulize hili swali. Leo umetoka Goma, umepita Nyanzale, umekuja Kikuku, kwa nini?
Kuona shida zenye raia yetu iko nazo. Nitaendelea, haiko Nyanzale, haiko Kikuku, tutatoka hapa tutaendelea nafasi zingine, tuyue shida zote zenye population iko nazo, tuone kenye tunaweza tuwasaidie.
Kuna watu ambao wanasema ni wakimbizi hapa na mnasema kwamba warudi kwao. Nini kilipitika na nini mnaamua?
Nawaza commandant brigade ulisikia kenye alisema fasi kwenye kulikuwa shida, leo hii tuko na leta sécurité, wenye wako wakimbizi kwenye tulishaleta amani, tuko na waambia warudi kwao, waache kukuwa wa réfugiés mu nchi yao, warudie kwa shamba zao, waende walime, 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 wafuge.
Ujumbe kama tatu umetolea wakazi wa Kikuku, ni ujumbe gani na kwa nini?
Ujumbe yenye ninatolea raia yetu, ya kwanza ni ya sécurité, waungane na jeshi yetu kuwapatia habari kwa wakati. Ya pili ni kuambia wa vijana wenye wako nakimbia pembeni ya FDLR, FDLR walimwanga damu kwao Rwanda, waachane nao. Aba babiana wenye wako pamoja nao wakuje kwa jeshi yetu, itawapokea, kuje wende Rumangabo tuwafundishe ile ujinga yenye iko ndani yao, kwani leo hii ujinga yenye iko ndani yao ni kuiba watu. Wanakuya wanakutana na wewe, wanakutosha manguo, wanakunyang'anya mbuzi yako, wanakunyang'anya kondoo yako, wanaikuwa wakuje wajifunze jeshi, tulete amani sisi wote kwetu. Yengine ujumbe ya tatu ni kufundisha watu umoja. Kuna fasi mwingine hapa wanaita Kasharira, wabandi wanakuja wakiiba. Kuna communauté mbili, kuna Wanande na Wahutu. Wahutu kama Wanyatura wanakuja wanawaiba, wanaiba ile mwingine, Wanande wanawaeleza nyinyi mlileta bandugu zenu kukuja tuiba. Bamai mai wakikuja iba, wale wengine wanawageuka wanawaambia na nyie mlileta bamai mai wakuja pale. Communauté ya Wanande haikuwatuma pale, na wale Wanyatura hawako pale kama Bahutu bali batuma pale, pale babandi bote, lakini waache tenganisha population yetu. Population yetu, message yenye ninaweza bapatia, wajue kama wakuwe ini bale babandi basibaachanishe, bale babandi basibatenganishe, bayue kama watu mmoja. Kabila yetu haiko kabila ya Kongo, kabila ya watoto wa Nord Kivu, kabila ya watoto wa territoire ya Rutshuru ikuwe Wakongomani, wakuwe watoto wa Nord Kivu, kabila yake kuwe mtoto wa Nord Kivu, kabila yake kuwe Kongo, olie ikuwe ya kubagabura.
Swala lingine umesisitiza kuhusu FDLR, kwa nini?
FDLR mwa hizi eneo ni mingi sana. Wa FDLR wako hapa ndio wao vijana wa Nyatura wako nakimbia pamoja nao. Tunawaambia wa FDLR hapa haiko kwa. Wanamaliza plus de 32 za wako kwa nchi yetu. Nchi yao ni Rwanda. Barudie Rwanda, baache raia yetu. Kama hawache raia yetu, tutaenda mpaka siku wa mwisho atarudi kwao.
Liwali wa jimbo, hii collectivité ya Bwito kulikuwa vikundi mbalimbali vya wazalendo. Kisha kupita kwako kwa mwaka huu, unafikiria kama kukipya ambapo kimeweza kukua, raia umewaona, umejisikiaje kuona usalama umerudi ama umesikia maswali yao?
Nawaza kuko changement kila mwezi, kila siku kuko nakuwa changement. Ginsi tulikamata Bwito na ginsi leo iko, kuko changement. La fois passée kunaisha 3 mois na ninapita hapa, ulisikia témoignage ya commandant brigade, walishafanya opération. Kuna mingini za mingi sana zenye tulishatosha ndani ya FDLR na wale wakina wazalendo. Leo hii raia wako na kwa vitu vyao. Nawaza kila siku kuna waviana wenye wako natoka kwa pori na tunawaita, tunaita waviana wenye wako kwa pori wakuje waungane na sisi, waachane na FDLR, waachane na gouvernement Tshisekedi ya ubaguzi wa ukabila.
Waachane na huru, na nani na president wa Burundi mwenye anabadanganya, bakuje tujenge kwetu, tujenge nchi yenye haina ubaguzi wa kabila, tujenge nchi ya kupatanisha batoto wa nchi yetu, ya kupatanisha batoto. Leo hii tuko mu collectivité ya Bwito, tujenge nchi ya kupatanisha aba batoto bote ba Bwito bakuwe ini, bakuwe mtu mmoja, tujenge Bwito.
Liwali wa jimbo, tuzungumze kuhusu huyo kiongozi wa wazalendo ambao jina yake Domi. Hivi liwali wa jimbo, Domi akakuja hautamfunga?
Domi akikuja tutampokea, kwani Domi hauko Munyarwanda, ni Mkongomani. Domi akikuja, cha kwanza tutamfundisha ile bubandi yenye iko kwa kichwa yake ya kuua watu itoke kwa kichwa yake, akuje sawa wengine, tujenge kwetu, hatutamfanya kitu. Na wengine wenye hawako Domi, ninapata wakati sai ya kuambia kama wa journalist babiana bote bamingi wao wa viongozi wa wazalendo watoke kwa pori, wakuje tujenge kwetu. Ubakubita n'uyu shefu. Twumvikane, twumvikane. Ubishyuza ayo mafaranga ni uyu shefu, n'ubakubita niwe. Ni ku biro bye. Guhera iyi saha uyu mushefu tumukuyeho, turabashakira undi mushefu we turamwimura tumujana ahandi, turabazanira umushefu ugomba gukunda abaturage. Aba twewe uyu munsi twe nk'icyama cyacu, ndagira mwumve icyama icyo ari cyo. Ubuyobozi bw'icyama, twe turwanira abaturage. Niba turwanira abaturage, kuva ku musirikari wacu, kuva ku muyobozi wacu, tugomba gukunda abaturage kandi tukabakorera. Twe turi abagaragu b'abaturage, ntabwo twe turi abashefu b'abaturage, ahubwo turi abakozi banyu. Twumvikane, ntabwo twaba turwanya Nyatura na FDLR na Tshisekedi n'ububandi n'ababandi bose ngo natwe dukore nk'ibyabo. Twe turwanirira impinduka kandi tugomba gukomeza kurwanira impinduka dufasha abaturage bacu.
Viongozi wa Kirumbu wachukuliwa hatua kali naye Bahati Musanga Erasto, gavana wa Kivu Kaskazini, wakati wa mkutano wa hadharani kwa makosa ya uongozi mbaya.
Hari ambulance nateganyije nzabaha izaje ikora hano i Kirumbu.
Nanjye banyita Habyarimana Marite.
Wari amafaranga abaturage batanze kuri ambulance bayabasubize. Amafaranga mwatanze, buri muntu watanze amafaranga bayamusubize.
Nanjye ikibazo kingejeje hano.
Uwo muturage nawe tumukuyeho. N'uyu chef de centre wungirije nawe tumukuyeho. Noneho tugiye gusigura iyo undi basha bakorana nawe, ariko nawe icyo bagomba kumenya nabo tuzazana, tugiye kubasigira nimero, ntabwo bariho kubera kubarya amafaranga. Uzabarya amafaranga tuzaje tubafata tubatware tujye kubabika mu munzenze. Twe turi kurwanira impinduka, turi kurwanira abaturage bacu. Twumvikane.
Mureke urusaku ngamutuze.
Twumvikane, mushaka mvuga cyangwa nigendere. Rero aba tubakuyeho, uyu tugiye kumuzanira abandi bakorana.
Hili ni jengo mojawapo ya serikali hapa katika maeneo ya Kikuku. Jengo hili lilishambuliwa kwa drone, yani ndege isiyokuwa na marubani. Na ukitazama kwa mfano maeneo haya hapa kulikuwa mabati, kumeshambuliwa. Haya yote ni takataka. Shambulizi la drone ni kwamba limekuwa likisababisha hali ya wasiwasi Kwa wakazi wa maeneo haya wakiomba usalama. Maeneo haya unayotazama alishambuliwa. Haya ni maeneo ya Kikuku.
Kwanza hii mwaka 2026 upande ya saa 5 tulipata bombe kutoka kwa gouvernement ya Kinshasa, zikapiga hapa bombe mbili na moja hata ikatupa maklamu mcommunauté kule kwa ba blessé. Nikusema tulibomolewa na gouvernement ya Kinshasa.
Na hizo drone zilikuwa zikitokea wapi gisi we ulipata hizo habari?
Kwa kuona jinsi zilipiga tunaona zilitokea kotea Walikale. Tunafikiri vile.
Na kwa sasa tangu hiyo siku hamyatumikisha hizi ofisi?
Hakuna, unaona hali yake jinsi iko, hakuna mwana kutumikisha. Na daire tunaoga kama tunaweza kwa kama class zinaweza kuumiza watu.
Ujumbe gani unayo wa kuwapatia wale ambao wangali wanafikiria kuwa kabisa kama shida hii haliko katika eneo la Bwito ya madrone?
Bo, nawaza kitu tunakuwa na tumaini nayo sana, sasa tunakuwa na jeshi. Jeshi tuko nayo, na kwa leo ilikuwa namna kutustukisha, lakini kwa sasa jeshi tuko tayari kuweza kutukingia ile shambulizi za drone, na hivi population ishakuwa na utulivu, ishajua kwamba hawatashambuliwa tena mara nyingine, sababu tunakuwa na capacité ya kuweza kujiprotéger.
Kwenye meeting tuliona watu ni wengi sana, na Kikuku imebadilisha sura, watu ni wengi. Kwa leo una watu wangapi na wanatoka wapi?
Watu wale wengi ni wa hapa, ni wa hapa justement. Kati ya meeting kulikuwa vile vile na population ya Bwalanda kwa kilomita 5. Walifurahi sana kusema wanasikia gouverneur anafika Kikuku, wakasema naona hawezi kujibakia kwa nyumba, inafaa wafike wamsalimie, sababu tunakuwa na miaka zaidi ya 20 na hakuna hata siku moja tupata gouverneur kwa kutembelea hapa. Amekuwa wa kwanza kufika hapa depuis 2009. Njo Julien Kahongya alipima ingia hapa ikiwa gouverneur wa Nord Kivu. Tangu ile siku hatupokea tena gouverneur mwingine. Ndio maana uliona shauku ilikuwa mingi sana, population ilipenda ikiwa sikia ione gouverneur na kusikia atasema nini.